Ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa matukio yote, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele vilivyoko chini ya video hii. Asante.
Wewe ni kijana, mimi ni mama. Ukinizingua tutazinguana. Nataka ukafanye kazi pale, na sio kwenda kupandisha mabega kwa wenzio uliowaacha pale ndani. Kama mna makundi yenu huko ndani, nenda kapanguse makundi, fanya kazi. Tunataka TASAC izalishe, ichangie serikalini, sio TASAC ile ile yenyewe tumeunda ichangie serikalini, itoe huduma ichangie serikalini. Unayajua vizuri ya mle ndani. Nataka nikwambie jina lako lilipotoka mitandao, siku ile nimelala saa 10 alfajiri, mitandao wanakuchambueni, huyu hawezi, huyu hawezi, huyu hawezi, kwa sababu ni majina mapya ambayo hatujayazoea. Sasa kaonesheni mnaweza. Nenda kafanye kazi TASAC. Madawa ya kulevya Musabila, nenda kakamate hapo madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya definition ni kubwa, kuingia kwake ni tofauti. Hatujasikia kazi nzuri sana imefanywa na Sianga aliotoka kabla Kaji, kafanya kazi nzuri sana. Kaji mwenyewe kaendeleza, lakini tutampangia kazi nyingine, tumekuweka wewe. Nataka ukasimame kwenye kile kitengo, sawa? Pale una maisha ya vijana wetu, una maisha ya vijana wetu hapo. Nadhani kwa kuwachambua nimeshafanya kazi nzuri ya kuwachambua. Narudia tena kwamba nitakaa na sekta moja moja, lakini pia msishangae mkaniona naingia tu kwenye mawizara yenu. Mjue hapo nimeshakusanya data zangu na nitakuja tuzungumze. Sio lazima vikao vya sekta vifanyike kwangu, nitakufuateni nyie mawizarani kwenu. Kwa hiyo mtaniona tunaingia na data zangu, tukae tuzungumze. Kubwa kwenu ni kwenda sasa kuonesha uzalendo wetu kwamba sisi ni watumishi wa Watanzania na kweli tumedhamiria kwenda kuwatumikia Watanzania. Kwa wale wapya mlio hapa leo, kama ulipotangazwa huko ulikata keki na familia au ulikaa baa na marafiki, hapa ni kazi tu. Wakati ule ni ule umeshapita, hapa ni kazi na tutakabana kweli kweli. Lengo ni uzalendo, kuwatumikia Watanzania. Sasa atakaye kwenda akafanye maneno yangu hapa yalikuwa ni maneno tu ya juu ya jukwaa, ndio yale nilisema, wewe kijana, mimi mama. Naomba mkasimamie utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sawa? Tukasimamie utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ili wote tuweze kurudi tena hapa. Kenda mkiibabaisha ilani, basi na wananchi wana maamuzi yao. Naomba sana mkasimamie yale yaliyomo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na najua usimamizi huu, utekelezaji huu unaendana na kupatikana kwa fedha, lakini pia masuala ya ubunifu. Mkawe wabunifu kwenye maeneo yenu. Mwingine anategemea hata kunyanyua mguu wake kuweka hapa, fedha haijatoka hazina. Wakati kuna mambo ukiwa mbunifu ndani humo humo unaweza ukatekeleza mambo mengi kwa ubunifu tu. Kwa hiyo nendeni mkawe wabunifu kwenye maeneo yenu, mtekeleze mambo kwa ubunifu. Kwa hiyo ninachotegemea kwenu ni mafanikio, ndugu zangu, na sitegemei kwamba kuna mmoja wenu atakwenda kufanya uzembe wa makusudi. Lakini kama tulivyokuwa tukiaswa huko nyuma na marehemu rais wetu, nendeni kafanyeni maamuzi. Mnachelea sana kufanya maamuzi. Sasa kama mlichelea baba wakati ule, sasa niko mama. Nimeshawaambia ukifanya ya ovyo tutazinguana, lakini ukifanya mazuri, unataka kufanya umekwama, Njoo tukae tuzungumze. Tutazungumza na wengine, tutaitana wote wanaohusika, tuzungumze, tuelewane, mambo yende. Lengo ni kuitumikia Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti sijaisikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kafanyeni kazi. Asanteni sana.